Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo yanazidi kutaradadi.
Mambo ni ya moto.
Sasa hii dunia, wanasema dunia inaenda kasi. Sijui Tanzania au dunia?
Tanzania kuna matukio Tanzania kama mambo ya umbea.
Ni kipi ambacho kinaenda kasi?
Nahisi Watanzania wanaenda kasi.
Dunia nzima au Tanzania inaenda kasi?
Watanzania ni watu wa kipekee katika hii dunia, wanajitegemea kabisa na kipengele chao.
Bwana, unaambiwa kwamba Harmonize kashikwa kashikika.
Hambiliki.
Hambiliki mtoto wake.
Fanya mfanyavyo, mimi nimeshafika kwa mtoto.
Bwana, mimi niweze tu kusema kwamba mganga ambaye Kajala amempata
Amuongezee hela.
aweke namba yake ya simu ili wanawake wengine waende pia.
Yeah, of course awaelekeze. Maana sio
Inawezekana wanawake wengine wanafeli vitu vidogo tu.
wanateseka, wanalia mapenzi, kumbe ni issue ndogo sana. Mcheki Kajala, wewe mdada, mbona unalialia mahusiano yako, si imekuwaje, mimi si nini, mpenzi wako kaniacha. Mcheki Kajala, mcheki kama Kajala ni mgumu, mtumie Paula kufikisha kwa mamake. Paula, wewe ni mwanafunzi, wewe umesoma na mtoto wangu. Mimi mapenzi yangu yananipeleka puta. Nipeleke kwa mamako nikaongee naye. Maana Harmonize mahaba anayoonyesha sasa hivi sio nchi hii, sio hata nchi, ni sayari, sio sayari hii ya dunia. Niona ni sayari nyingine kabisa ambayo ni sayari inajitegemea.
Okay. Bwana, iko hivi. Bwana, unaambiwa kwamba Harmonize Konde Boy Mjeshi amempeleka Paula shopping.
Kaenda kumfanyia mavitu hizi.
Unaambiwa mpeleka ya bei kali.
Shopping.
Amempeleka pale Mlimani City.
Mtoto ameenda kununuliwa.
Mtoto ameambiwa chagua chochote unachokitaka mama.
Mwanangu.
Chochote mtoto wangu.
Mwanangu, chukua chochote. Chagua nguo unazotaka zote, zote.
Wewe ni mtoto wangu.
Kwa kumbe Kwa maana yake kwa huu mwanzo tu wa majina, anaanza kutoka majina, movie haijaanza mpaka kufikia hapo mimi tumeshajua movie itaenda kuishia wapi.
Wewe ni kama zoo.
Ada atalipa Harmonize.
Ha?
Ada ya shule atalipa Harmonize na
Kwa sababu kama vile ndali baba mtoto amesha.
Baba si unajua amesha mzazi, baba mzazi.
Ndio maana hata hili ameacha kushughulikia wenyewe. Simu yataka wenyewe, malizeni
Kwa hata ada si ni nini, mama atakaa pembeni, baba ambao ni Harmonize atahusika mambo ya ada.
kwa upeo wako haraka haraka.
Kwa kuangalia haraka haraka tu hivi kama mambo ya shopping ameshaanza kuhusika. Kwa leo Jumapili, mwambie Paula jiandae, nataka niwatoe mkatafute nguo za kuvaa. Sawa? Mwambie Paula na wewe mwenyewe, na au kuna mdogo mwingine tena labda ndugu yenu labda na yeye tuende mkachukue nguo kidogo za kubadilisha badilisha. Harmonize kamua. Ukipenda ua, ukipenda boga penda na ua lake.
Penda na boga lake. Afu si unajua Harmonize anakapenda sana Kapaula. Kwa Harmonize anakashika Kapaula.
Okay. Kwamba
Yaani akikashika Kapaula kakabinya, mama huko anazidi kuweweseka.
mama anazidi kuonyesha mahaba ya kuzidi kwamba yeye ni yani hapo unajua wanasema hapa nitakuwa nicheze na mtoto wake kwa sababu mtoto wake ndo jicho lake, ndo anayempenda.
Ndo anampenda sana.
Kwa hiyo mimi tacheza na binti yake, mwisho wa siku naye atanielewa tu, atasema kwamba kweli wewe hakika ni mwanaume ambao nilitamani one day niwe naye toka zamani.
Bas.
Ndio maneno Kajala unasikia anaanza kuongea, ulikuwa wapi toka zamani Harmonize? Hivi ulikuwa unamfanyia na Wolper? Sala kapitia haya. Mbona hawakujivunia hata mmoja kusema kwamba Harmonize ni mtu wa kipekee tofauti, walikuwa wanakuzindia. Haya unanifanyia mimi au ushakufanyia na wengine Harmonize? Kwa maana yake unasema ulikuwa wapi toka zamani nateseka?
Ndo asa Harmonize hapo anasikika anasema kwamba kipele kimemkuta mkonaji. Kwamba mtoto anapenda kupendeza. Sasa na mimi hapa hivi ndo kipele chenyewe.
Sasa
Kuna uwezavyo.
Jeshi mwenyewe mwenye madola yake utanunua nguo zote, kila unachokitaka mwanangu nitakununulia. Hatari sana.
Ndo maana kauli mbiu ya wananzengo, wanaume tafuteni hela.
Tafuta pesa, acha kulialia si nini, wanawake wanapenda pesa.
Kweli haya yote mwanangu ni hela.
Hata Monde shia kusema kwamba tafuta pesa wewe, sio acha kulialia eti wanawake wanapenda pesa. Hapana, wewe ndio utafute pesa. Mwanamke akikomba milioni, kama una pesa unampa tu. Kama una pesa unaweza kulia, sasa milioni, mwanamke anapenda hela huyu, kumbe una hela wewe.
Tena.
Watu hela mpaka za ziada. Wanakuwa wana pesa za ziada zingine. Hatari sana. Moto.
Moto sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba baba mkwe kampeleka mwanae Paula kufanya shopping kidogo.
Baba mkwe.
Baba mkwe kampeleka shopping Paula.
Kwa sababu kwa nini baba mkwe tena?
Si baba mkwe kwa Rayvanny?
Nimeshachanganyikiwa yani mimi mpaka nikavurugika nasema kwa nini tena baba mkwe?
Dharau. Vitu vidogo vidogo hivyo.
Imetoka wapi? Kumbe bado watu Rayvanny bado wanamvalisha cheni. Bado yumo naye kwenye linki. Haya bana, tuendelee.
Sasa kwamba hii nchi jamani ni kifa. Naombeni mniwekee bando la mwaka mzima au wanipe smartphone niende nayo mbinguni.
Watu wana mambo, matukio ni mengi sana.
Hizi zambi hizi.
Hizo zambi ndugu yangu, unataka ufe na smartphone ili iweje sasa?
Huyu anasema kwamba da wewe ise ni mbea, subiri one day utakuja usutu utakomwa. Weza kwamba kasema kipele kimemkuta mkunaji. So Paula achague nguo vyovyote awezavyo.
Baba yupo.
Kwa sababu kwamba amempeleka mwanafunzi shopping na anajua fine ni shilingi ngapi.
Mtoto wake yule.
Mpeleka mwanafunzi shopping unajua fine ni shilingi ngapi?
Lakini yule mtoto wake yule hamna kesi hapo, hamna kesi.
Kwa maana yake huyu hata kama HARMONIZE akimchukua akampeleka popote bila hata Kajala.
Popote atakapotaka kwamba mama baba anataka kunipeleka sehemu fulani. Hata akionekana mbuga za wanyama Kajala yupo anaonekana da, hamna kesi.
Kwamba bwana
Anaonekana Serengeti kule HARMONIZE na mtoto yule, mtu na babake wale. Watu wanatoka watalii nje ya nchi anakuja mtoto wake wa kike anakuja kula bata. Kwa hiyo na yeye HARMONIZE akionekana yuko huko wapi, si Kitangili huko anakula bata fresh. Mbuga za wanyama kuna na binti yake, yule binti yake popote ataenda Kilimanjaro kule anaenda kuangalia tupande mlima Kilimanjaro.
Yuko na mtoto wangu.
Yupo na mtoto wake, haulizwi na mtu yeyote. Labda P Frank akamwambie nataka mtoto arudi nyumbani. Baba akitoa sauti kama La sivyo, akisiposema baba, yule mtoto wake anaenda naye popote.
Lakini la sivyo?
Si mama karuhusu. Sije kawa naruhusu kaja kawa ya Hamisa, kumbe HARMONIZE ndio ulimpeleka si wapi mwanangu. Itakuwa ni hatari.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba kila Paula akicheka nakumbuka I love you daddy. Sasa wa mtu majinga.
Mambo.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba ongeza kwamba maisha yanaenda kasi sana da. Kwa sababu kwamba we basi tena, kwa sababu kwamba babu usipofanya hivi unyandui sijui, kwa sababu kwamba anaangalia bei za nini yeye asi, kwamba yeye si akote tu. Eti anaangalia bei kitu gani wewe ukotaweka hii.
Wewe chukua nguo yani wewe kwamba usiulizie hata bei shilingi ngapi. Huwa watu wenye pesa waga waulizi.
Au labda hata mmoja na mama yake Wewe usitaki naye kuchukua manguo sasa mengi ukataka kumkomoa baba.
Wanachukua, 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 wanachukua. Komoa ba. Chukua tu nguo za kiasi, chukua hata nguo za 30,000 tosha. Lakini baba kaenda na begi pale, wewe unakutaka kuna begi pale, bodyguard wake kashika, mwisho wa siku shilingi ngapi anatakiwa? Na jumla 80,000. Ah, mbona naibisha Paula? Mimi msanii anachukua nguo za 80,000. Paula, nguo za 80,000 unaibisha mimi kweli? Niko katika 700,000, 800,000, milioni hapo ndo niweze kulipa. Sasa kweli 80,000. Ah, mkachukue nguo bana. You're not serious. Mkachukue nguo bana. Na kimombo wasema unajua Rayvanny you're not serious. Like serious?
Kwa sababu kwamba anasema huyu mwingine sasa kwamba ila Paula kapungua jamani wiki hii tu. Design kama kakonda mtoto.
Kama vile kapungua ya ma stress nini? Sasa unajua unasemwa na watu Tanzania milioni 60 na wengine kutoka Kenya wanakusema wewe. Wengine wanakuja kutoka Uganda wanakusema, yani unakachanganyikiwa kabisa yani.
Kwamba kila sehemu wewe unasemwa tu.
Unasemwa tu yani, kwa hiyo unajikuta unavurugika kiakili yani.
Kweli kabisa. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.